Yaani sio tu tunaenda kutoa mafunzo ya sheria yetu na marekebisho, lakini tuhakikishe kwamba tumefanya ufuatiliaji na tathmini katika harakati zetu zote za ujenzi wa taifa hili. Na wala PPRA, nilifurahi taarifa yenu ya mwaka jana kwamba hamsubiri pale mwisho. Mfano kama ile shughuli ya CAG, tusisubirie kule mwisho. Jana mzee wangu mmoja alikuwa anasema bungeni, mbwa hubweka kumwashiria nani? Mwenyewe kwamba kunaingia mtu ambaye sio rafiki hapa, ili awe na taarifa ajihami naye. Sasa mbwa anakuja kubweka, mwizi kesha iba. Maana yake nini sasa? Anakuja kubweka kesha toka yule, hajakusaidia chochote. Nilifurahi PPRA kwamba kwa kawaida mnakuwa kila mwaka mnaomba taasisi ziwapelekee mpango wao wa manunuzi wa mwaka. Sasa wakishawapelekea tu wafuatiliaji wa karibu sana. Hii ni kwa sababu tukisubiria mwishoni hapa yatakayopotea ni mengi sana. Nawashukuru sana, mwaka jana mliokoa fedha nyingi sana, naamini na mara hii na mwakani mtazidi kutusaidia kuokoa fedha za umma. Kwa sababu ni ukweli usiofichika, wako baadhi ya watumishi wa umma hususan kwenye manunuzi sio waadilifu, hawana maadili. Mtu sio hatosheki tu na ile commission ambayo anapata, wengine wanaita 10%, kuna watu mpaka wanaitwa 10%. Hawatosheki na ile tu, anaingiza ya kwake zaidi. Sasa niwaombe sana mfanye ufuatiliaji na bila muhali. Si muhali mnatambua eh? Bila muhali leteni taarifa na hatua za kisheria zitachukuliwa na hatovumiliwa mtu yeyote ambaye anaonesha nia tu ya kufanya ubadhirifu wa umma.
Tunaendelea kujenga mfumo wa ununuzi wa umma ambao ulianza Julai 28 mwaka jana kule mjini Iringa, na tunatarajia kwamba tutaanza kutumia mfumo huu tarehe 1 Julai mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu unajengwa na wageni wataalamu wa ndani kutoka kwenye taasisi zetu za serikali wakiongozwa na IGA ambaye ndiye msimamizi wa mifumo nchini. Hadi kufikia sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, moduli mbili ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya usajili lakini na kwa ajili ya zabuni zimekamilika. Kwa kuwa lengo letu la serikali ni kuanza kutumia mfumo huu Julai mosi 2023, tumejiwekea malengo madhubuti ambayo tunahakikisha kwamba wadau wote wa ununuzi watashirikishwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwezi ujao wa 5 ili mwezi wa 7 wawe tayari.
Kuahidi pamoja na wajumbe wenzangu ya kwamba tutafanya kazi kwa bidii, tutajituma, tutakuwa waadilifu ili ya kwamba yale ambayo tunatarajiwa basi tuweze kuyapokea tukiwa sisi tumefanya wajibu wetu.